Mambo vipi mwana SNS, hii ni Big Time, mimi naitwa Sadi TZ, mkononi niko na story ya kwake Mbosso Khan. Kuanzia siku ya jana, story kubwa ya burudani ni ngoma ya DJ Mbosso kushushwa YouTube kwa masuala ya haki miliki, na msanii ambaye amelalamika anaitwa Mobutu, ana track yake inaitwa Mr DJ. Tukizungumzia DJ Mbosso, tangu imetoka imekuwa ikifanya vizuri, ikiwa trending nafasi ya kwanza kwenye digital platform mbalimbali, na ghafla ngoma hii inaondolewa YouTube. Na kwenye line nipo na digital manager wa Mbosso na Khan Music kwa ujumla, atuambie nini kinaendelea. Lakini pia nimepata taarifa kwamba huyu msanii Mobutu anashikiliwa kituo cha polisi Oysterbay, na hii ni mara baada ya kushindwana hapa katikati kama kuwa na ukakasi. Sasa watu wanataka haki zao. Je, ni kweli mlienda kumshtaki na anashikiliwa kwenye kituo cha Oysterbay?
Msanii tukamtumia barua, yaani mimi nilikuwa ni maelekezo kutoka kwa mwanasheria. Mwanasheria baada ya yeye kuyapokea yale maelekezo akasema tuzidi kuendelea kutokuongea na nanilio, tuitafute management yake ili waweze kukaa chini kuweza sisi na management yake tuweze kukaa chini kuweza kuisolve hili swala. Sasa ukiangalia on the real fact, we're not the one ambao tuna shida, na tumejiridhisha sisi wenyewe kwamba nyimbo haijaendana kitu chochote na nyimbo yake na hakuna uwiano wowote ule wa kuhakikisha hii nyimbo zimefanya nini, zimefuatana. Kwa hiyo sisi baada ya kuona hivyo ilibidi tuende tukairipoti hii case kwa mamlaka husika, and then sheria ikafuata mkondo wake.
Mamlaka husika mlipoenda ni wapi?
Tulienda kituo cha polisi kuweza kuifungulia hiyo kesi.
Ukifungua kesi pale utapewa RB ya kumtafuta muhusika ambaye ametenda kosa. Labda mpaka sasa hivi mmeshamkamata au iko vipi?
Ndio. Yeah, tulipewa RB, na baada ya kupewa hiyo RB tukaweza kumkamata na mpaka sasa hivi yupo kituo cha polisi kwa ajili ya mahojiano, na hopefully sisi tunachoamini ni kwamba sheria itafuata mkondo wake na kuweza kuhakikisha hili swala linakuwa halijirudii, kwa sababu athari ambazo amezifanya huyu msanii ni kubwa sana kwa upande wetu sisi.